Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, mbele yako unayemuona ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye singeli, na tunaweza tukasema kwamba tumeshafanya naye interview moja tu na superstar ndio huwa hapa ambao amekuwa akiendelea kufanya ngoma ambayo imefanya vizuri sana na mtaani najua wanafahamu na kuja, lakini pia ngoma zingine ambazo ameziachia zimefanya vizuri pia, lakini kuna ngoma mpya ambayo amefanya tena ambayo inafahamika kama Stress. Ni ngoma ambayo imekuwa kali sana, ni audio inapatikana kwenye YouTube yake channel, unaweza ukaandika Balaa MC ukampata, lakini pia kama unataka malinki na nini, nenda kwenye Instagram utakutana na linki kwenye bio. Niko naye hapa kuzungumza naye mambo mengi sana kwa sababu kuna usiku wa Idi, alafu huko kwenye maidi na nini kuna msanii mwingine na yeye inaonekana ataperform jukwaa moja na msanii huyu ambaye anafahamika kama Balaa MC na si mwingine ni Zuchu. Niko naye hapa kupiga naye story nyingi sana. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Bwana Balaa MC, inakuaje?
Da, fresh vipi bro?
Jina lishakuwa saizi hatuulizi tena kwamba yule ni nani, ni Balaa MC. Mtaani wanasemaje?
Ah, kabisa mtaani timu ile ile 26 kipaji.
Naona t-shirt hizo mzee.
Eh, kabisa t-shirt inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia baada ya sikukuu tunaweza tukaacha t-shirt. Ya, kabisa.
Sio kwamba tungeziachia sikukuu watu wakavaa.
Eh, hamna zipo lakini zilizokuwepo tunavaa wenyewe timu ile ile 26 kipaji. Kwa hiyo baada ya sikukuu namaanisha watu wote sasa ndo watakwenda kuzipata. Kwa sababu bado tupo katika maandalizi ya mwisho kuziandaa.
Nataka nifahamu kwanza kidogo kuhusiana na Stress. Ni audio umeweza kuiachia na balaa lako limekuwa kubwa sana kwa sababu kwenye ngoma yako nakuja uliachia hivyo hivyo kimasiala tu, afu ngoma ikawa kubwa sana, ma views milioni na kadhaa huko imeweza kutoboa. Stress ni ngoma ambayo umeandika kipindi ambacho una stress kweli au kwa sababu watu tu au ujumbe ndani unasemaje?
Stress, unajua mimi kama mimi Balaa MC, muziki yangu huwa nafanya naenda na wakati yani. Naenda na wakati yani, naangalia wakati wakati sasa hivi wakati unataka nini, game linataka nini sasa hivi na mashabiki zangu wanataka nini. Kwa hiyo mimi huwa nakwenda na wakati yani. Na ndio maana kipindi hiki nikaamua kuachia nyimbo ya stress kwa sababu unajua kipindi hichi unajua sasa hivi kuna watu wengi sasa hivi maisha yamekalia kalia vibaya, unajua. Watu wanadaiwa kodi wanapoishi, si unajua. Kwa vitu kama hivyo watu wanakuwa na mtu ana kodi inampelekea stress na nini, watu wameachwa na madem zao, watu wameachwa na mabwana zao. Kwa hiyo kipindi hichi nikaona katika kipindi kama hichi, hali kama hii, na uwezo nikatengeneza kitu kama hicho, ndio maana nikawatengenezea ngoma ya stress na nikawapelekea mjini. Kwa hiyo mimi huwaga nakwenda na wakati, naangalia na mashabiki zangu wanataka nini.
Nakubali, ngoma imefanya vizuri sana. Nataka kwanza tuongee kidogo kuhusiana na masuala ya management na nini. Mpaka saa hizi unaweza ukazungumziaje management yako? Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao inaonekana wamekuja wamefanya vizuri, alafu wanakuwa na management mbovu na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako management yako unaizungumziaje?
Mimi bwana management yangu kama unavyoona, kwa sababu kazi zenyewe zinajieleza unavyoona. Kwa kama ningekuwa mimi na management ingekuwa management yangu mbaya au management yangu mbovu, hata kazi zangu ningekuwa hata katika kazi zangu siendi vizuri, yani ningekuwa na mgongo. Kwa hiyo mimi katika management yangu mimi niko vizuri tu. Mimi management yangu ambayo inanisimamia nasimamiwa na 26 Kipaji record label ambayo inanisimamia mimi muziki wangu na manager Smolda ambayo anasimamia muziki wangu.
Sawa. Tukibaki hapo kwenye masuala ya management, baada ya kuachia na kuja umefanya vizuri sana, umeenda viral sana. Unahisi kuna chochote kimepungua au tunazidi kuongezeka?
Da, hapa mimi nahisi kuna vitu, yani hakuna kitu kilichopungua, kuna vitu vinazidi kuongezeka na vinazidi tena kuongezeka kwa sababu sasa hivi Watanzania washaniamini. Washaniamini na wanakikubali kile kitu ambacho nakifanya mimi. Kwa hiyo mimi naona kuna vitu vinazidi kuongezeka kwa sababu wao wanavyonionyesha ile nguvu na kuniamini kwamba kumbe kile ninachokifanya mimi yani kwamba wanakiamini na wanakipenda, wanakielewa na wanakipokea. Kwa hiyo mimi nakuwa nazidisha bidii na vitu vingine vinazidi kuja material tu.
Sasa Balaa MC, tunafahamu kwamba tunapozungumzia wasanii na record label lazima tuzungumzie label ambazo pia zimekuwa zikiongelewa. Kuna WCB, kuna Konde Gang, tuna King Music, lakini saizi tuna 26 Kipaji, au sio? Timu ile ile, sawa.
Siku ya Idi tuna show pamoja na Zuchu, au sio? Jukwaa moja, kwa sababu tumeona kuna zile Diamond akiwa anapanda kuna jukwaa fulani tunasema Diamond atapanda jukwaa moja na Chris Brown na nini. Sasa this time 26 Kipaji anapanda jukwaa moja na Zuchu kutoka Wasafi. Umejipangaje kwanza siku hiyo yenyewe?
Kwanza kabisa mimi nimejipanga vizuri. Nimejipanga vizuri tu, na kwanza kabisa nashukuru kwa sababu unajua ni fursa ile. Kwa mimi nimejipanga vizuri tu, na cha kuambia mashabiki zangu wakazi sio wa Mbagala tu, maana yake Temeke, Kinondoni mpaka Ilala. Yani sikio show ya Dar Live sio ya kukosa. Sio ya kukosa kwa sababu unajua Dar Live kama Dar Live mimi sikuwahi kufanya show. Yaani taingia natoka mpaka hapa sasa hivi nafikia katika hatua hii, sijawahi kufanya show pale. Kwa wakazi wa Mbagala najua wananisubiri kwa hamu sana. Alafu na hata ukicheki, yani ukiachana na Zuchu yenyewe, Kimbagala Mbagala yenyewe, yani ukizungumzia ile Mbagala yenyewe. Kwa sasa hivi mimi nishakuwa rais wao yani. Timu ile ile 26 Kipaji. Kwa hiyo wananisubiri kwa hamu sana. Kama hivyo ukiangalia siko peke yangu, niko na timu kubwa sana. Ni kama hivyo tuko na sister pale Zuchu, tuko na Dija Kopa, tuko na Juma Nature, kwa wasanii kibao. Kwa hivyo tusio kukosa, kwa sababu balaa litakalofanyika hapo zaidi ya 26 Kipaji yani kabisa.
Kwa mtazamo wako wewe, ukipewa umdefine, umuelezee kidogo Zuchu, unaweza kumuelezea kama msanii wa aina gani?
Da, kiukweli bwana dada anafanya vizuri sana. Yani kwa jinsi ya kumaliza mimi, unajua japo tunaweza tukasema kwa mimi kama mimi, kwa sababu hata katika kumfuatilia sijajua, kwa sababu unajua muziki watu wameanza kitambo sana, ila kuna baadhi ya ngoma fulani ukuta zinazotutoa watu wanakuwa mtu mwingine anajua umeanzia pale, kumbe lakini umeanzia kitambo. Lakini kwa mimi ninavyomdefine sister anafanya vizuri sana. Muziki wake mzuri, muziki msafi, na anapenda pia muziki wake.
Balaa MC hatujawahi kumsikia kwenye masuala ya kiki. Tulimuona Meja Kunta kafa mmoja kati ya msanii wa Singeli ambaye alikuja akatrendi, lakini baada ya kufa kama upepo umepungua hivi. Balaa MC vipi, anataka kutoka vipi? Atakufa?
Mimi sifi. Mimi sifi. Mimi kufa bado.
Labda kwa upande wako wewe unazungumziaje wasanii ambao wanatengeneza kiki ili kuweza kusogeza mziki wao? Tumeona umetoa stress lakini umetoa kimya, yani hamna cha kiki wala nini. Uliachia na kuja hujafanya kiki wala nini. Kwa nini? Labda haujafikiria kufanya vitu kama hivyo au hauamini katika vitu kama hivyo?
Mimi siamini katika kiki, kwa sababu kama ningekuwa naamini katika kiki nisingetengeneza muziki kama Nakuja. Ningeamua tu na mimi nijiue nifufuke niende mjini, unajua. Lakini kama mpaka nimeamua kutengeneza muziki na ndo ambao umenitoa, basi mimi nimeamini katika muziki. Kwa hiyo na mimi mpaka sasa hivi naamini katika muziki, siamini katika kiki, kwa sababu ukichanganya vitu viwili tofauti, muziki na kiki, nikisema sasa hivi hapa nichanganye muziki na kiki, vinaweza vikaniharibia hata muziki wangu yani. Naweza nikaenda ndiyo mjini, lakini kuna mawili, naweza nikaenda mjini au naweza nikajaribia kabisa. Yaani kwamba kiki yenyewe ikawa mbovu na muziki wangu nikaharibu. Kwa hiyo sitaki kuchanganya vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi sasa mimi naamua kufanya muziki, nafanya muziki. Ikifika muda wa kiki twende pale.
Sawa, labda mpaka saizi ukubwa ambao uko nao, msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Mimi sasa hivi ni wasanii wengi sana natamani kufanya nao kazi, kwa sababu sio bongo tu, yani mimi wasanii mpaka Ulaya huko na watamani, yani unakuta naandika kazi naona kabisa hii kazi humo akipita Ibile, na hii kazi akipita Blaza Diamond itakuwa ile.
Sasa blaza Singeli blaza, unafika hadi huko mbele blaza.
Mimi nafika kwa sababu yani mimi kazi zangu zenyewe ukizisikiliza, kwa mfano ukisikiliza hata kama ngoma yangu sasa hivi ya Stress, sio singeli tu, inawapa umma mpaka wasanii wa Bongo Flava, kwa sababu ni mziki fulani msafi, mziki unaoeleweka, yani kwamba kinaeleweka nini kimeimbika. Kwa hiyo lazima iwape umma, na ndio maana mimi sasa hivi kama nishaona kwamba kumbe ninachokifanya kile ni zaidi ya singeli. Yani ni singeli lakini ni zaidi ya singeli. Kwa maana hiyo nina uwezo sasa kutengeneza kitu hata na watu wakubwa, nikatengeneza kitu kikubwa, nikamfikiria mtu mkubwa na nikaweza kutengeneza naye kitu kikubwa.
Tunatamani sana siku moja Singeli ya Balaa MC iwe featuring na Diamond Platnumz.
Inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia, so Diamond Platnumz mpaka Chris Brown, Rick Ross tunachapa. Timu ile ile.
Sawa, labda wewe pia kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, vipi DM kuhusiana na wasanii ambao wanataka kufanya na wewe kazi, labda kuna wasanii wakubwa wakubwa au wasanii ambao mpaka mwenyewe ukisoma DM unasema hadi huyu anataka nifanye naye kazi, wao wanajitokeza?
Wanajitokeza, lakini unajua unapokuwa unafanya kazi unakuta Mimi nataka kufanya kazi na Diamond, au sio? Na nimeandaa kazi, nataka nifanye kazi na Blaza. Yani kabisa nasema hii kazi, yani nikipata nafasi na Blaza tunaua. Kitu kama hicho. Na unajua muhimu ni watu kuamini. Unajua kinachofanyaga sisi tuna muda mwingine naweza kusema watu wanakuwa kama nani, uaminifu. Unajua mpaka umwamini mtu uimbe na yani ufanye naye kazi, yani mpaka akuamini, yani udogo kweli ana kazi huyo, kusema hata nigamita enda mjini. Lakini mimi nakwambia kama vyuma vipo na tunaenda mjini. Yani nikikwambia mimi vyuma vipo, tunakanyaga kweli. Labda wewe ukikanyaga ovyo ovyo, mimi nakukanyagia napita yani. Mashabiki wataongea nani karibu. Kwa ipo hivyo. Message zipo, text zipo wanatuma, lakini unakuta kama nilivyokuambia mimi nimeweka malengo na Diamond, lakini anayekutumia text mwingine, msanii mwingine anakutext, bwana Balaa, mimi nataka tufanye kazi hivi na hivi na hivi na hivi.
Messages.
Wanatuma na kazi tutafanya nao, lakini kwanza lengo litimie.
Kwanza leo.
Na unakuta kuna kazi muda fulani, kazi unaandika kazi inamtaka msanii fulani. Yani mimi nimeandika kazi inamtaka Diamond, inamtaka Rayvanny, inamtaka Mbosso, nimeandika kazi na unajua, afu anakuja labda msanii mwingine ndo anataka ufanye naye. Unaweza ukafanya naye, unafanya naye itaenda, lakini haiendi kama ilivyotakiwa kwenda ile ngoma. Lakini ile ile ngoma ungefanya ambayo ungefanya na yule mtu ambaye ngoma yenyewe ilikuwa inamtaka. Kuna muda unaandika ngoma kabisa, unaona kabisa mimi nilivyoimba hapa, akipita Mr Blue akichana tunaondoka. Sasa wewe umeimba afu unaenda unamchukua msanii wa kuimba unaweka tena pale mzee una kulumbwiru.
Potea. Maneno ya singeli hayo. By the way, Balaa bana, hatuwezi kuacha kuuliza hili swali kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. Tunaona vijana wengi wanapofanya vizuri, masuala ya mahusiano lazima tuyaweke. Sasa Balaa, wewe huwezi kutuambia bwana mpaka saa hizi hatupo kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano kwa sasa sipo nafanya muziki. Kwenye mahusiano kwa sasa ni kiukweli ule. Kwenye mahusiano sasa hivi sipo nafanya muziki kwa sababu unajua tena na stress, tushaachwa na madem zetu.
Unamkataa mbele ya kamera.
Nimeachwa na demu wangu, hujasikiliza stress. Tafuteni stress wasikilize. Nimeachwa na demu wangu. Kwa katika mahusiano sasa sipo, lakini mahusiano ni kitu unajua mwanaume kama mwanaume huwezi kukaa bila kuwa na mahusiano na mtu kabisa.
Kwenye top 5 ya Balaa MC ya wasanii wakali wa singeli, mimi sitaki nikuumize sana akili. Nataka nimweke Balaa MC awe wa kwanza, sawa? Alafu anipangie namba 2, namba 3 na namba 4 na namba 5 ya wasanii ambao wa singeli yeye anawaangalia kwenye top 5. Wa kwanza ni Balaa kwa upande wangu mimi. Niambie hao wanne waliobakia.
Na waangalia mimi
Hapana, ambao wapo kwenye chati ya singeli ambao wanafanya vizuri.
sasa hivi hawana kwenye chat ya Singeli sasa hivi wanafanya vizuri, mimi namuona Balaa MC.
Wengine
Mimi namuona Balaa MC. Kwa sasa.
kuna Dulla Makabila,
Kwa sasa. Kwa sasa mimi namuona Balaa MC kwenye chat ya Singeli.
Masholo Mwamba.
Wapo na Blaza Sholo Mwamba wapo, Dulla Makabila wapo, wanafanya vizuri, lakini tumezungumzia kwenye chati sasa hivi, kwenye chati. Kwenye chati mimi namuona Balaa MC, yani twende mbele turudi nyuma.
Hiyo confidence unaitoa wapi?
Ha?
Hiyo kujiamini kiasi hicho, yani kwamba kwenye chat bana niko mimi mwenyewe, unaitoa wapi?
Hamna, najiamini kwa sababu mziki nafanya blaza. Vyuma tunatoa kama hivyo, chuma kikali, mashabiki wanazipokea, ngoma wanazielewa. Lazima nijiamini. Mimi najiamini. Yani hata kwamba akiniletea za kuniletea najiamini. Unajua mwenyewe mtoto wa Mbagala.
Viwembe mfukoni.
Kuna Sofi Embe. Umoja. Tuna umoja.
Sawa, labda video lini ya stress?
Ya inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia, baada ya sikukuu nakwenda kuachia video ya stress. Bado tupo katika maandalizi ya mwisho ya video ya stress. Kwa mashabiki wakae tu mkakula. Baada ya sikukuu tunakwenda kuachia video ya stress.
Lakini mwaka umeuonaje sasa toka umeanza mpaka saa hizi, mafanikio yako as Balaa MC unayaona kabisa kwamba hapa nilipo ni sahihi na nakoelekea na kuona kabisa au mbele kuna kiza?
Kabisa, kwanza kabisa tulipotoka wenyewe anajua Mungu blaza. Na mpaka hapa tunapofikia tunashukuru Mungu alhamdulillah. Fresh.
Sasa ni mlio mmoja tu, wolo lilo lilo. Zamani tulikuwa tuna labda, unajua kuna ile mtu anasikia wolo lilo lilo afu anajiuliza huyu nani. Sasa hizi nafikiri ni utakuwa ni mlio mmoja tu afu watu wanaelewa huyu ni nani.
Yeah. Saini ni ile ile na ndio maana nimekwambia timu ile ile 26 kipaji.
Sawa, tumeachia stress. Tunaweza kutuambia sasa plani zako kwa sasa 2020, 2021, 2020 tuliona umefanya za kwako zile zilifanya vizuri sana na kila mtaa tulikuwa tunapita, hata sehemu ambazo ulikuwa haupo wewe ila ngoma yako ilikuwa inapigwa. Nafikiri ilikuwa ni kubwa sana. Kwa 2021 sasa hizi Balaa MC sasa pamoja na kuachia stress, mipango yake ikoje? Tunafahamu anataka kufanya collab na Diamond Platnumz, nafikiri huu ujumbe utafika. Mipango mingine ikoje?
Mipango ipo na Mungu anasaidia kwa sababu unajua sasa hivi kama unavyoona mipango inaendelea. Tumeanza na stress kwa sababu unajua mimi mwaka huu yani mwaka huu sijaachia ngoma na ndo nimeanza mwaka huu na ngoma hii stress. Stress ndo nimeanza nayo, lakini watu wanajua mwaka huu mimi nimeachia ngoma kwa sababu zile ngoma zangu za nyuma Shegua, We Nani mpaka sasa hivi bado zinafanya vizuri yani. Yani ukisikiliza Shegua, We Nani kama imetoka jana yani. Kwa hiyo na sijajua kwa nini mpaka sasa hivi zinafanya vizuri ngoma zangu, lakini naweza nikasema kwa ubora na kwa ubora wa kazi zangu pia unajua. Kwa 2021 mashabiki zangu wasubirie mengi tu kwa sababu kama hivyo tumeshaanza na stress. Ukisikiliza Stress ni mziki mzuri, msafi, una ujumbe wa kueleweka. Vile vile ni ngoma ambayo hata mtu unaweza kusikiliza ikakuondolea yenye stress pia, nayo ni ngoma ambayo unaweza kusikiliza ikakuondoa stress. Kwa hiyo wajiandae kwa ngoma kama zile zenye ujumbe, zenye kuelimisha, migoma ya kuchezeka kama Jeje na Kuja Shegua, vile vile kwa collaboration kali tu. So Diamond nimeshasema kuna wapo wengi kina Chris Brown, Rick Ross tunapita naye tunajua tena wololi.
Itakuwa ni kwa mara ya kwanza msanii wa Singeli kuweza kufanya kazi na wasanii wakubwa sana kama hivyo. By the way, kabla hatujamaliza bana, tumezoea kuwaona wasanii wakitembelea kiki kama nilivyokuuliza hilo swali. Na pia kuna wasanii wa Singeli ambao wanatengeneza zile zinaitwa kama ni mega mix fulani hivi ambazo wanakuwa wanachanganya vinyimbo nyimbo vya wasanii ambao wanafanya vizuri. By the way, hata wewe nishawahi kukusikia kuna baadhi ya nyimbo ambazo unakuwa unachanganya mule afu vibe linakuwa kubwa sana. Inakuwa haiui brand yako kama msanii wa Singeli as Balaa MC kwa kutumia nyimbo za watu wengine ukazichakachua kidogo ingawa zinakuwa kali sana. Haiui brand yako?
Ukiendekeza inaua brand. Lakini kama unaitumia hivi vile kama ninavyosema, kuna muda unavyokuwa unaandika nyimbo, nyimbo inakuwa inamtaka msanii fulani. Kuna muda unaweza kukuta unaandika nyimbo, ile ile nyimbo ulioandika, ile nyimbo inataka kionjo fulani hivi ipate, kikiingia mule kinanogesha nyimbo. Kwa hiyo unakuwa kama kwa wakati ule na nyimbo ile moja tu ambayo umefanya unataka kufanya vile, inakuwa haileti ubaya. Kwa mfano hata ukiangalia mimi nyimbo yangu ya Jeje ile. Umeona? Ile Jeje sio kwamba niliandika kuandika Jeje, sikuanza kuandika, niliandika zile unavyoona verse, chorus, nikachezesha kabisa, yani kwamba nilikuwa nilishaandika vile. Na chorus yake niliandika, lakini chorus yani nikawa sina imani nayo. Afu na kipindi kile kama unavyojua Blaza ndo alikuwa kashaachia Jeje ilipo kwenye chat. Nikaona sio kesi. Nikapita nayo. Ikaenda mjini. Na kama unavyojua timu hatukoseagi. Timu biti tumezaliwa nalo.
Na Yes Moda.
Timu ile ile meneja Smolda.
Nakubali sana, nimefurahi sana kupiga story na wewe. Labda neno kwa mashabiki sasa, au kuna chochote ambacho sijakuuliza ambacho natamani kushare pia na mashabiki kupitia online yetu.
Mimi kikubwa tu nashukuru mashabiki zangu kwa kunipokea vizuri, kwa kusupport muziki wangu na kuelewa kile mimi ambacho ninakifanya. Kikubwa tu waendelee kunisupport, ngoma zipo bwana, ngoma zipo, kazi zipo, na tuombeane Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia kwamba tutafikia malengo yetu yote tunaotaka, na wao mashabiki nitawatengenezea kile kitu wanachotaka. Unajua mashabiki bado japo nawatengeneza stress na kuja Jeje Shegua, lakini kuna mziki wanautaka. Unajua mashabiki zangu yani wale kuna mziki wanautaka. Kwa ndonga hili tu wasiwaze. Taimba hadi Kichina sasa hivi utasikia hadi singeli za Kichina.
Kama hujaelewa ndonga ni kichwa bwana, utakuwa umeelewa. Bana, huyu ni Balaa MC, na moja kati ya kitu ambacho hapa kimeweza kufurahisha zaidi ni kwamba haogopi, na pia kwenye chati anajiona yeye. Lakini kingine ni kwamba tutegemee kuona Jumbe tofauti tofauti kuhusiana na collab yake pamoja na Diamond Platnumz itakuwa kubwa sana. Lakini pia nikwambie tu kwamba kwa upande wangu mimi nalotaka kumalizia, singeli zako zimekuwa tofauti na singeli za wasanii wengine, kwa sababu ukisikiliza singeli ya msanii fulani ukaja ukasikiliza na singeli ya Balaa MC, kuna ladha tofauti unaipata. Labda unaweza ukatuibia siri kwa kumalizia, maana nilikuwa nimesahau kidogo kaswali kama haka.
Ukisikiliza singeli
Singeli nyingi tunaona zinakuwa zina flow fulani, lakini singeli ya Balaa MC inakuwa tofauti sana. Yaani kuna ladha kama vile kachumbari fulani imeongezwa, kuna pilipili nyingi, kuna vitu fulani hivi unakuwa unaviongeza. Kuna siri gani hapo katikati?
kabisa, si unajua kachumbari huwezi kula bila pilipili na ndimu. Kwa ule undimu ule mimi nakuwa nauzidisha ule. Afu unajua ugali ukila na samaki na kachumbari, ile kachumbari bila kutia ndimu ugali huendi vizuri. Unaweza hata ukala kidogo ukajisikia kichefuchefu kwa sababu ya dagaa. Kwa hiyo mimi ile ndimu ile, sijui unanielewa vizuri, ile ndimu ile inakuwa inaongezea ongezea ndimu. Kwa hiyo ni hivyo, afu na kazi zangu huwaga zinakuwa zinalenga sana jamii. Zinalenga sana jamii na ndio maana unaona nazipokea vizuri na wanausapoti na mziki wangu unaishi, kwa sababu hata ukifuatilia mziki unakuwa una ujumbe. Ukisikiliza ngoma kama niache nilewe na stress, kinaeleweka kwamba mtu analewa ana stress, kaachwa na demu wake. Kwa vitu kama hivyo.
Nafikiri utakuwa umemuelewa sasa Balaa MC kwa kile ambacho anakifanya, lakini kukumbushe tu kwa wewe ambaye unatufuatilia, fanya kusubscribe, lakini pia kwa wale ambao wanatamani kumfollow, nenda kwenye Instagram yake kama Balaa MC, utakutana na link kibao, utakutana na video mbalimbali ambazo anaposti na utaelewa ni kitu gani ambacho anakifanya Balaa MC kama msanii wa singeli. Nikumbushe kusubscribe na kutufollow Eze Bongo Touch, Facebook, Instagram na Twitter. My name is JS and always Bongo Touch is my family.